Utamwambia nani sasa kanunue tena?
Hapo sasa.
Hey.
Hello viewers, good morning, good morning, good afternoon, good evening. I greet you all in the name of God wherever you are according to the time and location. As you can see, my guest here has come to collect his 20 chicks. And before that, we are giving them injection first. So he's helping me just to mix the injection, the medicine, so that we can inject them. And these are our chickens. Tunaanza kazi sasa, tunaanza kazi ya kuwachoma chanjo ya ndui. Tutawachoma, kila tunayemchoma tunamweka hapa chini. Ndio maana tumesafisha chini na tumetandika haya malanda. Lengo letu wakienda huko chini wasichafuke sana. Watakaa kwa dakika chache tu, nusu saa hivi tutawarudisha huku juu baada ya kumaliza kuwachoma. Kwa hiyo wewe nenda na sisi, usituache, uende na sisi na ufuatilie kabisa hizi ratiba toka mwanzo tumeanza siku ya kwanza mpaka sasa, mpaka hivi tunaendelea. So be careful and stay tuned. Tunaendelea. Haya, kamanda, kaa pale. Kaa pale, anza kazi. Shika vifaranga. Bless, nenda. Unaingia ndani? Weka mfuko hapa, mtandikie hapa. Akutandikie mkaa hapo, anakushikia anakupa. Fasta fasta. Kwa hiyo kama unavyoona hapa ndo tunaanza kazi ya kuwachoma sindano kwenye bawa blaza, eh?
Ndio,
Sio kwenye nani. Nyingine umehifadhi? Iko wapi? Okay. Tunaanza kazi hapa. Tunawachoma kwenye bawa, sio kwenye sehemu nyingine yoyote ya mwili. We are injecting them in their wings. This one is called ndui. Me, I don't know in English. It's called ndui. Na tunawachoma kwenye wings. Then from there we will go on. Unaona mimi ninavyofanya? Unaona mimi ninavyofanya? Naenda kwa kuku, nakuja kwa anayechoma. Usiniharibie hii video, umesikia? Uwe makini sana. Ndio unajifunza hapa. Utakuwa my video maker. Ukimaliza form 4 na kupeleka ukasome video maker, sawa? Yaani hapa huyu ni mchaka mchaka, wanakimbia kwa sababu wanatakiwa kuchomwa injection kama ambavyo unaona. Haya, shika sasa. Shika sasa. Hapa namuelekeza mwanangu ili aendelee kutusaidia.
Unasema hivyo tu.
Yeah. Chap chap tena.
Leo kula hapa.
Ah, wanapoteza sana muda. Sawa sawa. Mimi najua anauza shilingi ngapi.
Unachoma mpaka waisha.
Eh. Sio na sasa.
Leo sema.
Mbona tufanye hivi umalizi? Hao wako 200. Fanya kidogo kidogo hivi 200 na kitu hapo. Fanya kidogo kidogo unamaliza saa ngapi?
Kawaida.
Haya, wewe shika mimi vifaranga. Mfuko wenyewe uko wapi ukalia? Nipe mfuko nikalie. Look here, you just focus here. Wewe vipi? Unachukua kuku tu. Tuko kazini hapa.
Nimeisha na tatizo.
Njoo. Njoo uone kama unataka, njoo uone kwanza. Ingia. Chap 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 chap. Pita na wewe kwenye banda kule ukasaidia kushika. Tunaendelea bwana. Hapana. Usikanyage kwenye wavu katikati, tunakanyaga kwenye mbao. Hapana. Good. Tunaendelea jamani. Tunachoma hawa. Nisaidie kushika pia sasa nipate bawa vizuri. Shika vizuri.
Tunaendelea jamani, tunaendelea kuwachoma chanjo ya ndui hawa. Naandaa dawa kabisa. Ni hapa tunachoma kwenye hiki kinyama.
Mimi tunachoma kwa nyuma. Eh. Sasa sijui kama unaweza ukachoma vyovyote vile.
Hapana, tunachoma hapa. Hapa ndio tunapochoma kwenye kabawa kabisa hapa. Kwa hiyo mwendo kasi viewers ndo kama hivi, karibuni sana. Don't forget to subscribe, to comment, to share. Hapa tunachoma chanjo ya mwisho kabisa ya ndui ambayo ni chanjo ya tano kutoka siku ya kwanza mpaka tunafunga mwezi. Hii ni chanjo ya mwisho kabisa. Baada ya hapa watakaa miezi 3 ndio unawapa tena Newcastle. Ila hapo katikati unaweza ukawapa antibiotic, unaweza ukawapa minyoo ili kuwakinga na magonjwa yale mengine nyemelezi yale. Lakini kwa habari ya chanjo tena mpaka wakae miezi 3, unaanza kuhesabia kuanzia baada ya hii chanjo ndio unaanza kuhesabia. Lakini ni muhimu hapo katikati ukawapa chanjo ya minyoo, lakini pia ukawapa chanjo ya ukawapa dawa nyingine nyingine za antibiotic. Nilisema hapo mwanzo tulikuwa tunasafisha hapo chini ili tupate namna ya kuwaweka, kwa sababu huwezi ukawachoma ukarudisha tena huko, utawachanganya. Nadhani mtakuwa mmenielewa mpaka hapo. Tunahitimisha wakati sisi tunaendelea na zoezi letu. Tutawasiliana wakati ujao. Bye.